Ikiwa ni Jumaa ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2020. Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Kaka zangu katika imani ya Ukristo, na wakaribisheni kwenye show nyingine ya Keverenge Media Sports Lab Show ambayo ni your number one sports show. Hapa ndipo nakujuza matukio yote ambayo yamefanyika kimchezo. Mimi ni nahodha wako presenter Olive Keverenge, lakini kabla sijampisha mchanganuzi mwenzangu John Voke Maina, mwanzo tupate virutubishi hivi. Naam, mambo sambamba namna hivyo. Vipi John Voke Maina?
Salama sana Kiverenge.
Safari imekuwaje bana? Umetokea Trans Nzoia, kulikoni lakini?
Safari imekuwa njema kufika, safari imekuwa mzuri.
Nafikiri nasikia kwamba kule Trans Nzoia kuna yale mashindano ya Chesang Cup, hivi kuliendaje bana?
Haya mashindano yenyewe yalikuwa mazuri. Hiyo jana tumeshuhudia mechi ya semifinali ndani ya Ndura Sports Stadium, uwanja yenyewe iko ndani ya Gozeta huko. Mechi hiyo ya kwanza ilikuwa kati ya Bwai na vijana wa Kiminini Combine. Kwa hakika Bwai walicheza mchezo mzuri. Mwisho wa siku Bwai waliweza kufuzu hadi finali.
Waliweza kufuzu. Mie hiyo jana nimekuwa katika lile eneo la Vihiga, kumechezwa mechi ya Cleophas Malala Super Cup ambapo ilikuwa mechi katika gatuzi la Vihiga, gatuzi ndogo la Vihiga, na tukamuona kwamba Sevilla kapoteza ndani ya mikono ya Kasarani Youth Sports Academy, yani Kaisa, kwa goli 1-0. Kwa hivyo nafikiri mechi ijayo Sevilla wapo na Kidundu United, kisha Chata wapo na Kasarani Kaisa, yani Kasarani Youth Sports Academy. Kwa matokeo haya ambayo nilikuwa kule Kisumu. Ndio imekuwa wiki ambayo imekuwa na mambo mingi bwana John Voke Maina. Tumeona Harambee Stars wameibuka na ushindi kule Cote d'Ivoire baada ya kumshinda Seychelles 5-0. Tumeshuhudia kwamba ile mechi ya Argentina na dhidi ya Brazil kukitokea mtafaruku baina ya mashabiki pale pale, tukaona wachezaji wa Argentina wakiondoka uwanjani. Lakini hayo kando, tuzungumzie hii mechi ya Harambee Stars dhidi ya Seychelles. Tulibuka na ushindi wa magoli 5-0. Je, hii inaashiria kuamka kwa Harambee Stars au tulimshinda mtu ambaye labda hajielewi kisoka au kimpira?
Kabla ya hiyo kwanza, Mr. Kiverenge, umeniuliza mchuano ya Trans Nzoia Alan Super Cup finali itachezwa siku ya Jumamosi na ni vijana wa Bwai FFC kutokea kwanza na vijana wa Sikhendu FC ndani ya Kitale Polytechnic.
Kila laheri kwao Sawa sawa, tutahudhuria hiyo mechi, nafikiri tutasafiri, tutazungumza na management tuone kama tutasafiri.
Sawa sawa Kiverenge. Sasa tuende haraka katika muktadha wa leo. Vijana wa Harambee Stars kumpiga mwana Seychelles, si ati Seychelles hajielewi kimpira.
Naam.
Timu ni nzuri. Timu ya Harambee Stars ni nzuri.
Na unasema timu ni jega.
Timu ni jega. Si ati tumepata, si ati Seychelles ni mnyonge, hapana. Harambee Stars, eh? Wengi mtasema alipata mnyonge mara sijui nini, lakini Harambee Stars kushinda 5 ilikuwa kitambo sana.
Lakini kulingana na takwimu, kumradhi, watu wanasema kwamba Harambee Stars hata ile mechi tungeshinda magoli 9 kama walivyofanya Cote d'Ivoire kupiga hiyo Seychelles magoli 9-0.
Hapana, si hivyo. Manake mpira udunda kwanza, unaelewa? Si ati chenye mwana Germany alipiga Brazil 7 tukaona finali anashinda 1-0 dhidi ya Argentina.
Naam.
Inakubalika.
Lakini bwana John Voke Maina, kwamba kuna hili swala la Benson Ochieng Omala, huyu mchezaji wa Gor Mahia, kulikuwepo na zile kwamba kocha mhitaji kwenye kikosi, lakini ameingia mechi yake ya kwanza ya timu ya taifa Harambee Stars akapiga goli. Je, unaona kwamba Engin Firat hapo nyuma alikuwa anafanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa?
Naona alikuwa anafanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa. Maana ukiangalia ati anaamini striker Olunga. Ndio Olunga anacheza ligi ya majuu, lakini ukiangalia anacheza ligi ya Qatar, si ati inajulikana na wengi. Naye huyu Benson Omala tunamuona hapa Kasarani kila weekend anapiga bao, kila weekend anapiga bao. Naona mechi yake ya kwanza alifanya vizuri na ni muda, tutampea muda katika timu ya taifa, atazidi kufanya matokeo mazuri.
Na huyo ni Benson Ochieng Omala, atazidi kufanya mazuri. Lakini John Voke Maina, unajua leo ni Ijumaa, kesho ni weekend, kuna mechi babu kubwa sana, angalau tu meze mate kidogo kisha turejee tuangazie ile ligi ya Uingereza ambayo inarejea kesho baada ya mapumziko.
Karibu tena John Voke Maina. Kesho Jumamosi kuna mechi kubwa sana kati ya Manchester City dhidi ya Liverpool saa 9:30 nafikiri. Nilikuwa nasoma gazeti moja la kule Uingereza, walikuwa nasema kwamba Pep Klopp rivalry is back. Je, unadhani ni kweli kwamba the rivalry is back?
Yeah, the rivalry is back. Mwanzo ukiangalia Man City ni nambari 1, Liverpool nambari 2. Ukiangalia mimi mwenyewe ni timu kubwa Liverpool. Mechi miambo ya soka barani Ulaya.
Miambo wa soka.
Mechi yenyewe itapigiwa ndani ya Etihad Stadium. Ukiangalia takwimu labda mechi 3, 4, 5 ambazo zimepita, Man City ameshinda 2, Liverpool 2, sare 2. Etihad Liverpool kutoka na alama ilikuwa 2022 nikidhani. Siku ya kesho mechi itakuwa mzito, mwanzo ni early kick-off. Wengi mtatarajia Liverpool apoteze. Ukiangalia fomu ya Man City, kuja kuangalia Man City dhidi ya timu kubwa hii season, amedraw na Chelsea, amepigwa na Arsenal.
Naam. Naam.
Pia mimi natarajia mazuri kutoka kwa Liverpool.
Kwa hivyo ubashiri wako ni upi?
Ubashiri wangu ni Liverpool atamduaza Man City 2-0, 3-1.
Sasa John Voke Maina, tukimalizia malizia kwa sababu mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda haupo nasi.
Goal.
Kuna tukio ambalo lilitokea kati ya mechi ya Argentina kule Amerika Kusini, kama sijakosea, kati ya Argentina na Brazil, tukio ambalo wengi waliona kwamba ule uhasama ambao ulikuwepo kati ya Argentina na Brazil ulikuwa mkubwa sana. Hata tukaona tukio ambalo lilitokea kati ya Rodrigo na Messi, wengi wakasema kwamba iwapo ingetokea Rodrigo amguze Messi, jinsi Messi alivyo Mungu mdogo kule Argentina, kungetokea vurumai kubwa sana pale uwanjani, tukaona polisi wakipiga watu. Je, unadhani kwenye mpira wa kisasa hivi polisi inafaa wapewe mbinu ya kukabiliana na mashabiki au walivyokubaliana mashabiki ni njia sahihi?
Hapana, napinga na hiyo njia ambayo alitumia kudeal na mashabiki. Mwanzo mpira wa kisasa ukiangalia hiyo ni mpira huko nchi za nje, unafaa tuonyeshe sisi wa Afrika hatuhitaji vita kwa uwanja.
Naam, naam.
Hakuna mtu alifurahia kitendo hicho. Uliona Messi aliongoza wachezaji wenzake kutoka nje ya uwanja.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa inafaa, lakini sikufurahia sana. Hawa mashabiki wa Brazil ni ile walikuwa wameweka feelings kwa mpira.
Naam.
Labda wamekaa bila kuchukua kombe la dunia tangu mwaka 2000.
Na wamepoteza mechi tatu zikifuatana za kufuzu kombe la dunia. Je, kuna imani kwamba 2026 wataenda kule Amerika?
Ukiangalia kule huko nchi yao ya mechi ya kufuzu World Cup wako nambari 6.
Naam.
Na ukiangalia wanachukua 1 hadi 5 wanafuzu direct, kisha nambari 6 anacheza playoff.
Naam. Naam.
Tunaweza mkosa, si maajabu. Tumeona mwana Italiano mara si haba amekosa pia.
Naam, Italiano akikosa kwenye kombe.
Na mwaka siku hizi ni miaka ya kihistoria, utaangalia inaweza kuja historia, Brazil ametoka.
Naam.
Uliona 2018 Germany akitokea ndani ya group stages. Yaani mwaka ya maajabu, maajabu kwa mpira.
Kwa hivyo pia sisi Harambee Stars tuwe na imani tunaweza fuzu kombe la dunia.
Ai, usiulize ati kama tunaweza. Timu Nejega, ukiangalia mechi ya juzi mwenyewe umetazama umeona timu Nejega, matokeo mazuri.
Naam. Naam.
Sinajua wengi wanasema ati ni wanyonge, lakini sasa tunahitaji sasa Brazil ama Argentina ama Germany ama England.
Ama Argentina. Sasa mwelekezi wetu anatuambia kwamba muda umetamatika. Labda John Voke Maina akupataje kwenye mitandao yake ya kijamii?
Facebook, Twitter, TikTok yote ni ya John Voke Maina.
Nami ni nahodha wako presenter Olive Keverenge. Unaweza kunifollow kwenye mtandao wangu wa Facebook. Vile vile unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii at Keverenge Media. Unaweza kutufollow TikTok, Facebook, Twitter na Instagram at Keverenge Media. Vile vile unaweza kutusupport kwa kusubscribe pale YouTube as Keverenge Media. Bye bye, tupatane wakati mwingine kwenye Keverenge Media Sports Lab Show.